Nami ninakuahidi ya kwamba nitasema yale unayotaka niseme, na niko tayari kuacha pale unaposema niache, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Wateule wa Bwana, wiki hii nimekuwa nafundisha malengo yetu makubwa matatu ya kuwepo hapa, baada ya kufundisha tunu zetu tano za kanisa hili. Sisi hapa tunayo mambo matatu ambayo ndio shughuli tunataka iwe shughuli yetu mahali hapa. Na Jumatano nilifundisha lengo letu la kuwepo hapa, lengo la kujifunza, na nilisisitiza kwamba hapa ni shule. Unapofika hapa hujui chochote, lazima utoke kutoka kwenye kutokujua chochote na mpaka kujua. Jamani, amina. Hapa ni shule. Tunataka tu sio uamini kile unachokiamini, lakini uweze kukielezea kile unachoamini kikoje. Kile unachoamini kisifahamike kiroho tu, kifahamike na kiakili. Jamani, amina. Na tulizungumza umuhimu wa kujifunza katika siku hiyo ya Jumatano, na nikawaelekeza kwamba wale ambao hampo, ukienda kwenye ukurasa wangu wa YouTube, ukiandika tu pasta ya Kiingereza Pastori Fidelisi L. Kalinga, utapata hayo mahubiri. Lakini Ijumaa nikazungumza jambo la pili linalotuweka hapa ni utume. Nilisema utume una pacha mbili. Tunapozungumza utume, utume ni jumla ya kazi kubwa ambayo Mungu amelikabidhi kanisa lifanye. Lakini pacha zake mbili ni uinjilisti na umisheni. Kwenye utume kuna uinjilisti na umisheni. Sasa mnaweza kwenda kukaa. Na kwenye umisheni, kwenye uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni kuwaambia watu habari njema za Yesu na kuzungumza mahali popote habari njema za Yesu. Lakini umisheni ni zaidi. Umisheni, tunapozungumza umisheni, kazi ya umisheni ni kutarget maeneo ambayo hayajafikiwa na pengine yana ugumu fulani ya kuyafikia. Uinjilisti ni jumla, unaweza ukafanya palipofikiwa na pasipofikiwa, lakini umisheni ni yale maswali tunayojiuliza, wapi injili haijafika na kuna kizuizi gani kinatuzuia tusifike. Kwa hiyo umisheni inaweza ikawa kazi ya mbali kwa maana ya kuvuka mipaka, lakini inaweza ikawa kazi ya karibu, tunachokivuka ni utamaduni tu. Tuna cross culture, tunavuka kwenye utamaduni usio wa kwetu au kwenye mazingira ambayo hatujazoea. Kwa mfano nikisema nenda kituo cha polisi ukasema habari za Yesu, nani amezoea kwenda kituo cha polisi kuongea habari za Yesu? Si ni ngumu? Hilo linaweza kuwa ni eneo gumu. Sasa unapoenda mahali hapo ni umisheni. Nikisema nenda baa, nenda pale kaunta, agiza soda unakunywa kwenye viti virefu, lakini huku naongea na wale wanaita wauzaji, wanaita nini wale? Mabani nini? Unapoongea nao wale neno la Mungu, waliovaa nguo vimekatikia humu, ule ni nini? Ni umisheni. Unapokwenda kwa utamaduni usio wa kwako, labda ni Wahindi, ni ngumu kuwafikia kwa njia ya kawaida. Unapotafuta mpenyo kwamba hawa na wao lazima niwafikie, huo ni umisheni. Kwa umisheni ni kufanya injili mahali ambapo haijafika. Sasa huo utume unaojumlisha mambo mawili tunataka ufanyike hapa. Ndiyo sababu yetu mojawapo ya kuwepo hapa. Hapa tunataka tuhubiri injili, hapa tunataka tufanye umisheni, tupande makanisa, tupande hapa hapa pembezoni, tupande mikoani, tupande nje ya mipaka ya Tanzania. I'm telling you, tunaenda kuwa na makanisa nje ya nchi. Niamini mimi, na tutawatuma vijana wetu hapo kabisa. Na nilizungumza Ijumaa nikasema natamani kazi hii ingeisha haraka, kwa sababu tuna kazi kubwa sana Bwana anakwenda kutuamini kuifanya Gosheni. Hapa tunakwenda kuwa na magari ya Injili. Tutapanda makanisa Tabora, tutapanda Katavi, tutapanda kule Tarime, kanda maalum wanaita wengine, tutapanda sijui Simiyu, tutapanda huku Mtwara, tutapanda. Na tukipanda tunajenga na kanisa kabisa. Na hii nguvu ambayo Bwana ametupa ya kuumia na jengo hili, tukifika kwenye makanisa ya kijijini ya kuingia watu 100 ni rahisi. Hapa tuko kwenye mazoezi, na ninaomba hizi ndoto zitimie haraka. Nilisema kama kuna record nataka isomwe hata wakati wa mazishi yangu, wasifu wa marehemu. Basi miongoni mwa maneno nitakayoyafurahi sana ni kazi ambayo imefanywa kupitia huduma yangu. Lakini vitu vingine sijui vya kawaida tu. Tulifanya nini tukiwa hapa? Jamani, amini. Kwa hiyo sasa nikasema Mungu aliona kazi ni kubwa, haiwezi kafanywa na mtu mmoja akiwa peke yake, akaamua kulikusanya kanisa likae pamoja. Yaani miongoni mwa sababu kwa nini baada ya kuokoka tunatakiwa kukusanyika tuwe kikundi au tuwe taasisi, sababu nilizungumza tatu. Moja, tupate nafasi ya kumwabudu Mungu. Mungu anataka awepo anayesema Bwana asifiwe na anayejibu amina. Anasema kusanyikeni kusanyiko takatifu. Mbili, nikasema tujengane sisi kwa sisi. Imeandikwa chuma unoa nini? Chuma. Ndivyo ulivyo uso wa mtu na rafiki yake. Kwa hiyo tunapokutana tunajenga. Lakini tatu, na ambaye ilipaswa kuwa namba moja, ni tukusanye nguvu tuufikie ulimwengu. Mungu akaona mtu mmoja akiokoka kikao kwa peke yake, asubiri parapanda, hataweza kuufikia ulimwengu. Ni wakusanye pamoja, wakiwa pamoja kama timu. Kazi ile ilikuwa ngumu kufanya na mtu mmoja, hawa wengi wataweza. Kwa hiyo ninawaeleza haya mjue, hili ni miongoni mwa lengo letu la kuwa hapa, tunakusanya nguvu ili tuwafikie wengine. Na leo baada ya ibada wanaume watakwenda mitaani kwa mujibu wa mkurugenzi wetu Mzee Ngimba, wanakwenda kwenye Injili. Haendi mmoja, inaenda timu. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya hilo. Tunataka tufikie dunia yetu, na bado nataka niwaambie hata Chanika haijafikiwa. Na nikasema tuna ulegelege wa ajabu sana. Nimewaambia idara ya uinjilisti, miongoni mwa mambo ambayo mnatakiwa kuyazingatia, kwa nini mtu tangu Januari hadi Disemba anashindwa kumleta mtu mmoja kwa Yesu? Mmoja tu. Muulize mwenzako, wewe umemleta nani? Muulize umemleta nani mwaka huu? Mmoja tu anamshinda mtu. Hiyo lazima tuondoe kabisa kwenye kanisa letu. Leo naenda kuzungumza lengo letu la tatu la kuwepo hapa, ni kuishi maisha ya ushindi. Mwambie jirani yako, lengo letu la kuwepo hapa ni kuishi maisha ya ushindi tunapomsubiri Yesu ajaye. Hapa ni mahali pa kuishi maisha ya namna gani? Ya ushindi. Maandiko kitabu cha Mathayo 16:16-18. Maiki ziko nyingi, naomba niwashie maiki ikiwezekana tatu, nigawe maandiko haya na yasome na hao watu watatu kama hazitaharibu chochote. Mathayo 16:18, msome nyinyi wenyewe hapo jirani iwe rahisi. Ngolo soma Mathayo 16:18, alafu Amandus utasoma Rumi 8:37, alafu Eriki pale utasoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4. Naomba hayo maandiko yasomwe, ni muhimu sana hayo maandiko.
Mathayo 16:18.
Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Hiyo kanisa milango ya kuzimu haitalishinda. Rumi 2:37.
Rumi 2:37.
Rumi 2:37.
Rumi 8 samani, 8:37.
Rumi 8:37 inasema, lakini katika mambo hayo yote,
Ndio. Soma kwa sauti kidogo inayolingana na andiko.
tunashinda
Lakini katika mambo hayo mangapi?
yote,
Tunafanya nini?
na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu ufanyeje?
hushinda ulimwengu.
Amen.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, asubuhi hii nataka niongee na wewe lengo letu la tatu la kuwepo hapa. Sisi hapa lazima tuishi maisha ya ushindi. Tikisa jirani yako, mwambie hapa ni mahali pa washindi. Mimi sijui unapita kwenye shida gani, lakini hakuna feri hapa. Hii ni lengo letu. Kila anayekuja hapa awe alishindwa kwingine, hapa ashinde katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, kanisa halipaswi kushindwa eneo lolote lile. Mtikise jirani yako, mwambie usishindwe eneo lolote lile. Halipaswi kushindwa. Piga ua. Hupaswi kushindwa. Tikisa tena jirani yako, mwambie hupaswi kushindwa wewe. Hayo yaliyokuzunguka kwa vyovyote hupaswi kushindwa. Yeah. Sasa ngoja nizungumze, unyonge wa kanisa unatoka wapi? Kwa nini tunaona watu wengine wanyonge, wana dalili za kushindwa, nafsi zao zinainama? Mimi nimebainisha maeneo matatu. Moja, kuto kujitambua wewe ni nani. Hutambui wewe ni nani, unakuwa mnyonge. Andika Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 17. Kuna mtumishi wa Elisha alikuwa hajitambui yeye ni nani, mnyonge. Maadui wanakuja, anakuwa mnyonge. Kama kuna hatari unaiona mbele yako, unakuwa ni mnyonge, hujajitambua wewe ni nani. Unalo jeshi la malaika, unao askari wasioonekana kwa macho, unazo silaha zisizoonekana kwa macho zenye uwezo kuliko zinazoonekana kwa macho. Ni hatujitambui. Juzi hapa mtu mmoja alinishangaza sana, na alikuwa na heshima zake. Mtu mmoja akatoa hoja akasema, tuombe kwa ajili ya nchi. Yule mtu akasema, tuombe nini? Hapa hali ni mbaya tu. Yaani haelewi ya kwamba watu wa Mungu hawana cha hali mbaya isiyowezekana. Yuko Mungu anayeweza yasiyowezekana kwa wanadamu. Ni kuna kujitambua tu. Yaani anaangalia mlolongo, haelewi mtu mmoja anaweza kubadilisha mazingira. Mtu huyu mmoja, na Bwana akatokea kwenye nchi, akatamalaki kwenye nchi, akabadilisha magumu kuwa mepesi. Anaitwa Jehova. Haelewi jinsi Mungu anavyolitazama duniani kanisa, analitazama kwa jicho la namna gani. Lakini nyingine ni maisha yasiyo na mahusiano na Mungu inaweza kufanya uwe mnyonge. Maisha yasiyo na mahusiano ya wewe na Mungu. Unapokosa mahusiano yako na Mungu, lazima utakuwa mnyonge, huwezi kuwa mshindi. Lingine la tatu ni kuto kumuelewa Mungu alivyo. Huyu Mungu usipomuelewa alivyo, utakuwa mnyonge. Utakuwa mnyonge. Ndio maana nimesema hapa ni mahali pa mafunzo, utamuelewa Mungu wako alivyo. Mungu wako ni zaidi ya Panadol, ni zaidi ya Fansidar. Mungu wako ni zaidi ya madaktari wa Muhimbili na Mloganzila. Mungu wako ni zaidi ya operation. Ni zaidi. Nilikuwa nasoma kisa kimoja, ingawa kinazungumzia masuala ya afya. Mtu mmoja alipimwa afya yake akaambiwa, wewe baada ya mwaka mmoja utakufa. Kwa wazungu. Nadhani wale pengine wanajitahidi kusema ukweli kuliko madaktari wetu. Wakasema kwa hali ulionayo baada ya mwaka mmoja unafanya nini? Unaondoka.
Kwa una mwaka mmoja tu wa kuishi, lakini kansa jinsi ilivyo kushika mwaka mmoja unaondoka. Yule mtu akaondoka pale mjini akarudi kijijini kusubiria huo mwaka mmoja afe. Akaanza kuishi maisha ya kawaida na mazingira kule kijijini. Alikuwa na miaka 50 wakati huo anapoambiwa mazungumzo hayo. Kwa akarudi kijijini akakufe kule. Matokeo yake amekwenda kuanzia miaka 50 sasa na 105. Hamjapiga makofi sana. Muulize jirani yako, ndio wewe unataka urudi kijijini ukakufa? Ndio wewe unataka kurudi kijijini ukakufa? Umuelewe Mungu. Umuelewe Mungu. Nini alifanya Mungu kwa yule mtu ambaye madaktari wamesema kwamba mwakani unafanya nini? Unaondoka, na ameishi miaka 100 na anasimulia kisa hiki akiwa na miaka 100. Hiyo ni siri. Yuko Mungu. Na kama ukijua hivyo huwezi kuwa mnyonge, utakuwa mshindi tu. Jamani, amini. Sasa baada ya kueleza mambo matatu, pengine haya machache tu yanayoweza kusababisha uwe mnyonge, nizungumze tunapaswa kushinda maeneo yapi? Tunapaswa kuishi maisha ya ushindi au kushinda maeneo yapi? Maeneo makubwa ni matatu. Eneo la kwanza ni eneo la majaribu na mapito yote, na hii ndio inawakilishwa na Rumi 8:37 pale amesoma ndugu yetu Amandus. Majaribu na mapito yote. Hebu sema yote. Paulo anawaambia Warumi, anaorodhesha mapitio ya muamini, majanga anayoweza kukutana nayo. Ukiyasoma pale, sijui kama wakwako ni kubwa kuliko pale, lakini anasema zaidi ya hayo yote, yaani manake hayo niliyoyaandika na yale ambayo bado sijaandika, sisi tunafanya nini? Tunashinda majanga na mapitio yote ya maisha. Hata kama una majanga, una mambo mbalimbali magumu unapita kwenye maisha, hapa ni mahali pa kushinda, lazima hayo yote uyashinde. Na anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani maana yake anaposema zaidi ya kushinda, anaposema zaidi ya kushinda, maana yake zaidi ya kilichotegemewa. Muulize jirani yako, kuna majanga gani? Hapa hakuna ukiri kwa kweli. Unajua kwa kweli, kulingana na hali ilivyokuwa, ikanibidi niache tu wokovu, ikanibidi. Hamna hapa. Hapa tunashinda yote. Tunashinda migogoro ya kwenye ndoa, tunashinda magonjwa, tunashinda hali ngumu ya kiuchumi. Hata kama tunakula mgali na mboga za majani Januari Disemba, bado sisi tunashinda. Tunasema iko siku Bwana atatupa mlo kamili, iko siku tutabadilisha mboga. Haya ni mapito tu, iwe ni nguo chache hizo hizo unaitwa kauka nikuvae, lakini bado tunasonga mbele pamoja na nguo moja. Tunaamini yuko Bwana anayetusaidia. Iwe afya inatetereka, inaonyesha dalili ya kuchungulia kaburi, zaidi ya hayo yote sisi tunashinda. Iwe nimepata mtoto ama sijapata, kivyote vyote tunashinda. Mwambie jirani yako, unashindwa shindwaje wewe? Hilo eneo la kwanza ambalo tunapaswa kuwa washindi. Kagua maeneo yote unayopitia, wewe ni mshindi. Tukuone mwisho wa zoezi hilo umeshinda. Unatetereka kiuchumi, bado wewe mshindi. Na nakwambia yapo tu. Ni kwamba tu kuja tusimulia. Ungetusimulia tungekwambia na sisi hilo tumepita, na sisi hilo tumepita, na sisi hilo tumepita, na sisi hilo tumepita. Tena pengine umepita kidogo tu. Tumekosa pesa, hali imeenda vibaya, biashara imeyumba. Hayo yapo. Lakini tunashinda katika jina la Yesu, kwa sababu tunaye Bwana wa mabwana. Tunaye Bwana aliyewahi kushuka, lakini siku nyingine akapanda. Unashuka lakini kwa siku utapanda. Jamani, amina. Eneo la pili tunaloshinda ni tunashinda ulimwengu na mambo yaliyo ndani yake. Ile ya kwanza ni majanga, ndio inawakilisha na kitabu cha Warumi. Hii ya pili, ulimwengu na mambo yaliyomo ndani yake. Tunapozungumza habari ya ulimwengu tuna tafsiri tatu. Sikiliza. Tunapozungumza mambo ya ulimwengu tuna tafsiri ngapi? Tatu. Ziko tafsiri tatu sahihi za ulimwengu. Tafsiri ya kwanza, ulimwengu ni place, ni eneo. Ni nini? Mwambie jirani yako, sisi tunashinda eneo.
Yaani hata eneo lile liwe halikaliki. Unasema hapa pagumu sana hapa. Hapo hapo. Mimi niliwahi kufanya kazi sehemu moja, wengine walikuja kwenye Injili wanajua ile eneo ni gumu, linaitwa Mahenge kule mkoa wa Iringa, ukishuka huko Kitonga chini. Hapo mahali unasema watu hapo wanaishije namna gani? Panajua linakupiga la kichwa. Pakavu. Muko mto unapita pale, lakini nje huku ni kukavu. Hapo hapo. Si tulishinda hapo hapo. Napohamia, napohama kule kuja huku. Moja ni mimi nilihama na magari private haya. Kuna kampuni moja ilinihamisha. Ilikuwa kampuni gani sijui ile ya mtu mmoja alikuwa anafanya kazi pale Amani Christian Center. Ilikuwa mzee nani Mwageni, mzee Mwageni alikuwa kwenye kampuni moja hivi. Mzee Makungu unaweza kukumbuka ile kampuni. Si ya wanyama wanyama ya nini ile? WWF nadhani hiyo. Kwa hiyo vitu vingine nilipakia cruiser hii, zilikuja cruiser pale kama nanyakuliwa kwenda mbinguni hivi. Wale waliokuwa wananichukulia poa wakaniona huku nikienda zake. Wanashangaa imepaki cruiser nyingine hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mama aingie cruiser gani, vitu vingine niweke cruiser gani. Cruiser tu, hakuna lori. Sasa kuna gari nyingine buti nilipakia mahindi. Yale mahindi nimekula nikiwa Tabata na nimehama, nimekuja kula nikiwa huku, si ndio mama? Mama ninaogopa ni kweli. Na nataka nikuulize, ukiwa na mahindi una njaa? Ukiwa na mahindi gunia mbili tatu una njaa wewe? Mboga itapatikana haipatikani? Sasa lakini nilipotokea ni mahali pa hapa hapo anaombaga na tuunga hapo. Naomba unga, naomba unga. Mimi nilipenya hapo hapo. Na nikajenga nyumba hapo hapo ya vyumba vitano, tena ya tofali za kuchoma hapo hapo. Kama mpigi makofi mna wivu. Maana nyinyi wengine mnafikiri tunazoea tu mazingira mepesi ya namna hii. No! Mtu anaweza kushinda ulimwengu. Mahali palipokaa kama pana miba, hapakaliki panakalika. Nataka nikwambie, Chanika ni ulimwengu wako. Shinda Chanika. Shinda Chanika katika jina la Yesu. Tena sio Chanika, ishone sasa. Na mimi niliwaambia wakati nakuja Chanika, nimesema nimekuja kuishona Chanika. Mwambie jirani yako ishone Chanika kama inakuchanikia. Kwa hiyo tunashinda eneo, ulimwengu kwa maana ya eneo. Lakini ulimwengu namba mbili, ulimwengu namba mbili ni watu. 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 Na hii iko kwenye kitabu kile cha kitabu cha unaposoma hata Injili ya Yohana 3:16 anasema kwa maana, anaposema kwa maana hii jinsi Mungu alipenda nini? Ulimwengu. Anayeongelea pale ni nani? Ni watu. Kwa hiyo maana yake kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu, kinashinda watu. Mwambie wewe mtu, wewe nitakushinda. Sasa wewe anakushindaje mtu unamkimbia? Tunashinda watu. Jamani, amina. Kuna watu tunapaswa kufanya nini? Kuwashinda wasitushindwe. Washindwe wao. Lakini ulimwengu kwa maana ya tatu ni uovu. Tunashinda uovu. Uovu wa aina yoyote ile. Sisi lazima tushinde uovu wa tamaa ya pesa, tamaa ya mali, uovu wa tamaa za zingine ziwe za zinaa, tunashinda. Wao sio kasema hivi, kwa kweli nilishtukia tu niko nyumba za wageni. Unashtukiaje huko nyumba za wageni? Yaani unasema unajua kuna hiari, alafu kuna kubeba, alafu mtu anasema sikuelewa elewa, nimeona tuliko ndani. Mwambie jirani yako muone kwanza. Yaani ni zombi kiasi hicho. Yaani uelewe mpaka nimeshtuka tu niko ndani. Kwa kweli sikujua mchungaji hivyo kuwa nilijisikia tu nishtuka tu niko ndani. Uko ndani kivipi? Tunashinda hata kama ulimwengu umejaa matamanio kiasi gani. Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri wapi? Nilikuwa wapi? Nilikuwa Singida. Singida niliingia kijiji kimoja kinaitwa wanaita mji ule unaitwa nini? Unaitwa Ndago. Wangapi wanasikiaga Ndago ya Singida? Ndago nyumbani kwa miguu. Nilikwenda kule Ndago. Nilitumwa na taifa, nilikuwa naenda kuhubiri nini? Nimeingia kule nikalala nyumba ya wageni kule Singida. Na unajua Singida kuna wanawake wazuri. Kwani ni uongo? Kuna wewe mwingine mshike Yesu tu ndio atengeneze sura. Lakini sura yako inaenda kama unarudi. Lakini kuna watu wengine ni mashara.
Wamejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazuri. Nimelala nyumba ya wageni. Nyumba niliyolala ilikuwa ni ajabu kabisa, ilikuwa ni ajabu kweli kweli. Unajua kuna nyumba ni za wageni, yaani shughuli inayofanyika upande wa tatu wa nne unasikia. Na mbwembwe zingine zinazoongezewa leo zinaongezewa, makelele mengine yanaongezewa, yote niliyasikia. Naongea na nyinyi watu wazima, hata kama mkiwa watoto, watoto tumeshawatoa hapa, mnajifanya kama mwelewa wakati mnaelewa. Nikalala hapo na nilikuwa nahubiri siku kama nne. Nasema mbele za Mungu, sikuwahi kusumbuka, sikulala fanya hapa kesho kutwa naondoka au siondoki. Nililala salama kabisa, salama kabisa. Na wale wale wahudumu sikuwa nakemea kwa jina la Yesu, mhudumu sisogee jirani kwa jina la Yesu. Hamna, na mimi ni mwanaume kamili. Mimi ni mwanaume kamili kabisa. Lazima uwe mshindi. Yaani isifike mahali ni kama mtu anakuja na kubeba na kunyanyua. Lazima uwe mshindi. Ukiambia mwili no, uambie no. Ndio. Sasa napenda kila mwanamke tu, kila anayepita tu, na sasa hivi wengine mashine. Na wengine wanaongezea huko kwenye wewe namba juu. Kila anayepita. Biblia inasema na zaidi ya yote tunafanya nini? Tunashinda, na kila kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Ulimwengu kwa maana ya mazingira, ya mazingira ya kaliki kiushirikina, wewe unakaa. Ulimwengu kwa maana ya aina za watu. Tuna aina za watu wa ajabu, lakini sisi bado tunashinda, tunasimama na Yesu wetu. Ulimwengu kwa maana ya maovu. Manini? Maovu. Yako mengi, yako mengi, yako mengi. Ninaomba niwachekeshe. Niwachekeshe jana tu, jana tu. Na vijana wangu hapa nizungumze mwelewe. Niwachekeshe jana tu. Jana tulipokuwa tumepata hizi mic, kuna rafiki zangu wamezitaka walivyoziona tu. Wengine wamezitaka wakazitaka. Zingine ziko ofisini hapo. Kuna mtu amezichukua. Mtu aliyenileta akanieleza namna navyoweza kupata cha juu. Hebu sema cha juu. Nikasema mimi ni mhubiri, mimi sio mfanya biashara. Mimi ni mhubiri. Sio biashara hairuhusiwi. Lakini kwa nini niseme inauzwa 1,200,000 wakati ni milioni? Kwa nini niseme hivi? Hivi mimi sizipendi hela. Nazijua hela kuliko mpale na mchanga mimi. Lakini lazima ushinde. Lazima ufanye nini? Ushinde. Hata hela zipo za kufoji, ziko nyingi tu. Nyingi tu. Nisizungumzie wafanya biashara. Wafanya biashara ni kazi yenu saa zingine kupata nini? Faida. Lakini hebu fikiria, mimi ni mhubiri wa neno la Mungu. Ghafla kuna mtu anataka mic, nataka nipige hela. Yaani hiyo ghafla sio kazi endelevu. Basi niingie nieleweke, mimi ni mfanya biashara wa nini? Wa mic. Na tunaambiwa hao wenzangu watu wa ujenzi wanaelewa. Kuna wakati hata tunaponunua vifaa vya kanisa huwa tunaambiwa, bibi mzee hapa niandikeje? Na nyinyi sema nataka risiti. Hakuna cha risiti. Swala ni umeshinda tamaa ya fedha. Lakini masuala ya risiti inachongwa yoyote unayeitaka. Hata ukitaka iwekwe na msalaba inawekwa. Hivi vifaa vimenunuliwa 13,255,000 juu. Ndio unataka hivi. Lakini sio vya hela hiyo. Na wakaniambia, akasema mbona wenzako huwa wana nani chochote? Nikamwambia sio mimi, hela ya halali itakuja tu, wewe unanioneje? Tunashinda. Tumesema hivi ulimwengu tumetafsiri katika maeneo mangapi? Matatu. Tafsiri ya kwanza ya ulimwengu. Tafsiri ya pili watu, tafsiri ya tatu uovu. Lakini eneo lingine la kushinda, hilo tulikuwa tunazungumzia kipengele namba 2, tunashinda ulimwengu na yaliyo ndani yake. Hayo ni mafafanuzi tu ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana 5:4, anaposema kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ana maana gani? Tatu, eneo la tatu la kushinda ni shetani na majeshi yake. Sisi tunashinda mpaka shetani na majeshi yake. Hii tumeisoma kwenye Mathayo 16:18, lakini unayeongeza ongeza Ufunuo 12:11.
Mathayo 16:18 inasema hivi. Mathayo 16:18 inasema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitafanya nini? Anaposema milango ya kuzimu ni shetani na majeshi yake hayawezi kushinda wewe. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Aliyeshindwa, waliomshinda hapo ni shetani. Sisi tunamshinda mpaka baba yao. Mpaka nani? Mpaka baba yao wa tamaa, baba yao wa wizi, tunamshinda. Hapa tunataka pawe mahali pa ushindi wa namna hiyo. Watu watembee wakiwa washindi, sio wanaoshindwa shindwa kila saa wameshindwa, kila saa wameshindwa. Tunataka pawe mahali pa kutembea watu washindi. Muulize jirani yako, kuna sehemu gani nashindwa? Mwambie hapo unaposhindwa hapa sio pako, hii ni eneo la washindi. Sasa nitaje, andika zana za kukusaidia kushinda kama nne hizi nikutaje. Ya kwanza, imani yako. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 mwishoni pale. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 inasema na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo nini? Imani yetu. Anaposema imani, imani ina tafsiri nyingi. Akikwambia mtu imani, usije ukasema nini nini, usije ukasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Nilishawaambia mtu akikwambia imani maana yake nini? Muulize iliyoandikwa wapi? Maana kuna imani nyingi kwenye Biblia. Kuna imani nyingi ziko kwenye nini? Kwenye Biblia. Imani ni nini? Iliyoandikwa wapi? Imani iliyoandikwa hapa ni jumla ya mambo tuliyoamini yanatusaidia kushinda. Yaani ile misingi yetu wanaita the body of faith. Yaani jumla ya msimamo yetu ile tulionayo kwamba hiki sisi hatufanyi, hiki sisi hatufanyi. Tukijilisha yajaye kwetu yanatusaidia kushinda. Kwa sababu kila kinachokuja tunasema hiki sio chetu. Hiki sio chetu. Jana tumekuwa na mdahalo na mwenzangu hapo, tulikuwa na mdahalo. Kuna baadhi ya mtu tulitakiwa kumsaidia kitu, lakini baadaye tukasema huyu mtu tumemsaidia tu, lakini hiyo kazi aliyofanya sio. Kinachotufanya tusituke hivyo ni imani, sio imani hiyo. Ni imani. Tunasema mpaswa tusimsaidie kwenye hiki. Kwa sababu tukimsaidia alafu jambo anaenda kutekeleza liko haliko kwenye misingi ya imani hii. Kwa hiyo unapokuwa na misingi yako ya imani, mifumo yako unayoitegemea inayeamua wewe kufanya nini na kuto kufanya nini, inakusaidia kwenye ushindi. Kwa sababu unajiambia mwenyewe, mimi sio wa huku, mimi wa huku. Kuna mtu amenielewa? Ndio imani inayozungumza hapo kwamba kunakotusaidia kushinda ulimwengu ni pamoja na imani yetu. Hazungumzi imani ya kuwa na hakika, anazungumza jumla ya mambo tuliyoyaamini, tuliyoyabeba, tunayoyaishi yanatusaidia kwenye ushindi. Lakini namba mbili, zana namba mbili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni zana. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Luka 5:5, kwa neno lako, anasema kwa neno lako. Mathayo 8:16, neno la Mungu litatusaidia kushinda. Linasemeje? Hata Yesu alimshinda shetani pale kule nyikani kwa neno. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu ni silaha mojawapo ya kutusaidia sisi kuwa washindi. Sasa kama ulisomi ndio unakaribia na kushindwa. Tatu, jina la Yesu. The name of Jesus. Jina la Yesu. Jina la Yesu linatusaidia kushinda. Yaani kuna maeneo mengine sema tu kwa jina la Yesu ushindi unakuja. Sasa sio mnaita hata kwenye ajali. Tunashukuru Mungu amemponya kijana wetu mmoja alikuwa anasafiri kurudi hapa, mtoto wa shemasi wetu wa Lukoni. Wamepata ajali pale wapi wanapoita? Wanaitwa Kaliua. Lakini Mungu amemsaidia mtoto wetu amepona. Bila shaka mimi naamini alisema kwa jina la Yesu. Usiache kuita Yesu ukafikiri ni jina dogo. Linayo mamlaka kusaidia kushinda. Iwe unasikia anga limebadilika usiku, ita jina hilo. Usiseme mama. Na hasa wa mama nyinyi. Nyinyi wa mama nyinyi, kitokea ajali tu mama. Wa baba tunatoka wapi sijui. Pengine tungeitwa sisi tungesaidia kidogo kuliko mama. Kwa sababu na yeye ukimuita mama na yeye anasema mama. Sasa ita Yesu basi, kama mtutaki sisi wa baba kutuita, mnataka tulipe ada tu. Ita Yesu. Mwambie Yesu. Hilo jina linasaidia kwenye ushindi. Filipi 2:10, Yakobo 5:14.
Nimezungumza na Marko 16:17. Nne. Zana ya nne ni damu ya Yesu. Efeso 1:7, Ufunuo 12:11. Damu ya Yesu. Anaposema ukamshinda kwa damu ya mwana kondoo, yaani damu ya Yesu, kule kuokolewa kwa damu yake. Kama umeokoka kweli, damu ya Yesu imefanya kazi kwenye maisha yako. Hiyo ni miongoni mwa zana kwako ya kuwa mshindi. Yaani kuna wakati unashinda sio kwa sababu umeomba, kuna wakati unashinda sio kwa sababu umekemea, unashinda kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo imekuosha, ambayo imenena mema juu ya maisha yako. Efeso 1:7 na Ufunuo 12:11 inazungumza hapa. Jamani, amina. Naenda kumaliza, niangalie muda wangu. Naenda kumaliza sasa. Nimebakiza dakika kadhaa nimalize kuhubiri. Dakika kama 7 hivi. Naenda kumalizia. Kwa nini tuwashinde? Kwa nini sisi tuwashinde? Kwa nini sisi tuwashinde? Moja, ushindi ni historia yetu. Elewa, wacha Mungu katika zamani zote hawajawahi kushindwa, labda wajichanganye. Mwambie jirani yako, ushindi ni historia yetu. Yaani wanaotembea na Mungu, ushindi ni historia yao. Kuna wakati tumeshinda mpaka tumetengeneza historia, na nadhani ndio kinachowasumbua Simba. Kila wakiingia uwanjani wanahisi kufungwa fungwa tuna Yanga, kwa sababu Yanga imetengeneza historia ya kuwapiga. Wana Simba, msinichukie, futeni tu hiyo historia. Kwani kila wakati mnafungwa fungwa? Kama juzi Yanga waliingia mtepeto kabisa, hata mimi ningeingia ningewafunga wao, lakini mmewachelewesha mpaka timu kipindi cha pili. Niliwachukia sana mimi Simba juzi mlichokifanya. Piga magoli matatu mwanzoni pale, alafu mnarudi nyuma wote. Wakacheza na kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakashtuka, askari wote wa hatari wakawaingiza kipindi cha pili. Hata hivyo hawakucheza Yanga katika mchezo mzuri, hawakucheza. Kilichowabeba ni historia. Na nataka nikwambie, tengeneza historia ya ushindi. Tengeneza historia ya ushindi, itakupa ujasiri kwa vita zinazokuja mbele. Lakini ukiwa unashindwaga tunasema hapa waga nadondoka ngii, hapa waga nadondoka ndii. Tengeneza historia ya ushindi ya kuonyesha wewe uliwahi kushinda, unashinda na unashinda. Kwa juzi Yanga imewabeba historia, na sisi tunayo historia ya ushindi. Tukiangalia tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, majamaa yaliyotembea na Mungu yalikuwa yanashinda kila yanapokwenda, yalikuwa yanashinda. Kwa hiyo historia ya ushindi tunayo. Wote wanaotembea na Mungu lazima washinde. Na namba mbili, kwa nini tunashinda? Ni aina ya Mungu tuliye naye, hajawahi kushindwa. Tuna aina ya Mungu, yeye hashindwagi. Mungu wetu sio Dagoni, Mungu wetu sio Astorashi sijui. Mungu wetu ni Mungu mkuu, hajawahi kushindwa hata mara moja. Mwambie jirani yako, umembeba Mungu wa aina gani? Andika maandiko haya, Isaya 41 mstari wa 10 nasema, nitakupigania, nitakushindia. Hiyo Isaya 41 mstari wa 10, Mungu anazungumza. Aina ya Mungu tuliye naye ni Mungu wa kushinda. Naongea na mtu anayepita mambo magumu. Aina ya Mungu tuliye naye sio wa kushindwa. Lakini jambo la tatu, uzao wa Mungu unakaa ndani yetu. Waraka wa kwanza Yohana 3:9. Uzao wa Mungu unakaa wapi? Ndani yetu. Ndani yetu. Mara nyingi ushindi wowote wa timu yoyote ile huwa unategemea kina nani na nani. Ukizungumzia ushindi wa Yanga, ushindi wa Simba, kuna baadhi ya watu ambao wakiwa hawapo, kuna ingi hata wakifungwa wanasema tulimkosa fulani na fulani, si ni kweli? Ni kweli, si kweli? Na la sivyo itabidi kama huyo mtu mnamkosa moja kwa moja, labda mmemuuza nje, mtafute mtu wa aina yake aje replace ile nafasi. Kwa hiyo ushindi wowote huwa unategemea na wawezeshaji. Kanisa linayo mwezeshaji anaitwa Yesu. Yesu ni zaidi ya Ronaldo. Yesu ni zaidi ya Pacome. Yesu ni zaidi ya Jijiji Yala. Yesu ni zaidi ya Muzize. Yesu ni zaidi ya Atwa, unaita nini? Na Na mauti, yu hai, hapati injury yoyote. Hawezi kukaa nje ya uwanja kwa sababu ya majeraha ya mechi fulani. Yeye yupo ngangari kinoma, yupo asubuhi, yuko mchana, yuko jioni, na anakaa ndani yetu. Mwambie jirani yako anakaa ndani yetu. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia yanasema uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Huyu mtu anashinda kwa sababu uzao ndani yake. Hebu mtikise jirani yako na mwambie, unajua hiyo kwamba uzao wa Mungu unakaa ndani yako wewe. Naomba usimame pale ulipo. Wapanda farasi nitamani muimbe. Sijui mje muimbe. Tuwashindi. Hebu tuimbe hata kapela. Tuwashindi. Piga tuwashindi. Njooni hapa. Gari na farasi na panda farasi. Farasi na mpanda farasi. Wote wanaotufuatia hawatatupata kamwe, kwa maana tuwashindi. Twende tu. Farasi, farasi na mpanda farasi wameangamia wote. Wote wale jeshi la Farao wanaotufuatia hawatatupata kamwe,